Ili tupangane vizuri na tusirudie makosa katika zoezi hili, naelekeza kuanzia sasa tunao utaratibu wa kuwapatia wajasiriamali vitambulisho. Vitambulisho vile vitolewe kwa umakini. Asipewe mtu ambaye anafanya biashara kwenye mtaro, asipewe kitambulisho mtu anayefanya biashara kwenye road reserve, asipewe kitambulisho mtu anayefanya biashara mbele ya shule, kwenye taasisi ya umma mbele, mtu aliyeziba duka la mwenzake, mtu ambaye ameziba njia za watembea kwa miguu. Msitoe vitambulisho. Maana yake muulize, kwa sababu vitambulisho vimeboreshwa. Muulize biashara yako iko wapi, uko soko gani, uko maeneo gani, kwa sababu unampa mtu unamhalalisha kwamba si umenipa wewe mwenyewe kitambulisho. Kwa lazima nyie mnaotoa vitambulisho mjiridhishe, kitambulisho hiki nampa mtu anafanya biashara wapi. Lakini pia utafiti umefanyika Msimbazi, Kongo na maeneo mengine mengi, kuna mambo mawili yanatokea. Wapo idadi kubwa ya ndugu zetu wa machinga hawana vitambulisho. Maana yake haingizi chochote. Ndio huyo huyo anayepanga mbele ya duka la mwenzake, ndio huyo huyo ambaye anamtaji, ukimuuliza nataka nguo za milioni 20 anakupa, nataka za milioni 5 anakupa, nataka za milioni 10 anakupa. Sheria ya machinga inasema mauzo yake yasiyozidi milioni 4 kwa mwaka. Kwa hiyo serikali inapoteza mapato. Mimi wanatolea mfano pale CB, kuna mtu anashusha gari.